The Christian Impact Organization has given assistance of food to more than 150 orphans and refugees, all children of Mulongwe village in Fizi territory. That assistance, composed of rice, beans and salt, was given on Thursday, 17 April 2025, in front of local authorities and other people who came to assist the event. Before the beginning of that ceremony, children had got the time of dancing and singing to prove their joy towards the members of the organization. All began by a prayer which was said by one of the members of the organization. To know the main objective of this activity, here is Mr. Mbango Shabani Vincent, the coordinator of Christian Impact Organization.
Bo, shabaha ya kuita hao watoto leo
The purpose of calling these children today,
kwa sababu sisi tunatia matumaini yetu katika watoto.
because we put our wish and inspect to the children.
Shabaha ya Christian Impact Organization ni kupenda kuhimiza watoto ili wajue nao wakisha kuwa watu wazima wakuwe wanasaidiana,
Our objectives is to mobilize people so that they may know how to help others.
na ndio maana tunaita wale watoto wayatima wasiojiweza tuwapatie chakula kidogo ili washerekee sikukuu ya Pasaka.
Of course, we call them so that they may celebrate this celebration.
Sa vile Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mtoto kama wao,
As Jesus Christ himself, he was a child,
na Yesu Kristo alipenda kabisa kushughulikia zaidi watoto kuliko watu wazima.
and his want was to help children.
Na ndio maana na sisi tunapenda mu vitu vyetu vyote kushirikisha watoto ili nao wakati watakuwa watu wazima watakuwa na iga ule ule mfano ambao walikomaa nao.
Of course, in our activities, we want to call children and mobilize them so that they may have that habit of helping others.
Kwa leo hatupane chakula sema itawamalizia njaa siku zote.
Today, we are not giving you the food so that they may help you along in all your life.
Ni chakula kidogo ambao utasherehekea nayo tu sikukuu ya Pasaka.
It is only the small thing we have to share with you.
Na ndio maana tunatayarisha nusu kidogo ya mchele na maharage na nusu kidogo ya chumvi ya kupigia ile maharage.
Of course, we prepared for you the rice, beans, and salt.
Na wale ambao watapata kwa leo, wakati mwingine tu nao tutawashughulikia.
And those who will not get today, we think that other days they can just get.
Sasa turu ya mbele tulipana manguo. Wengi hapa walipata manguo, si vile? Wale wenyewe walipokea manguo wanaweza pandisha vidole juu, wenyewe wako hapa tuwaone. Wenyewe walipokea manguo. Tupige mikono kwanza. Asante sana.
As you know, we think that we distributed clothes to some of you here. I think that you know those children who have got some clothes.
The sub-chief of Mulongwe village, Mr. Munga Juma Ibrahim, thanked the initiative of this organization and called others to do the same because the need is more.
Mbona nashukuru manga sana anu tendo batumi ambakalwa wishirikisha kwanza mboka nicho itonu msaada wandane numbuka mlongo.
We thanks First of all Christian Impact for this organization and there to invite us, we as the representative of this village.
Sawa nawo ngona chona shirika eti hino anailangisha mfano wa musango mutumi abange batu kusudi inu mboka yetu.
And if there is another organization which has the same vision, they can come so that they may make forward our village.
Na Mungu azidi watilicha bano batu baendelee na anu abo achi mango meshe banarusha enge itu yaita ino.
We said that Jesus Christ has to help this organization so that they may be doing the same things.
As for Mr. Asokolo Shabani Jerome, the chief of Rural Development Service, said to be happy for the activity done by Christian Impact Organization because, according to him, He has never seen any organization doing so in his jurisdiction.
Na nasema maendeleo
Mbele.
And I say development forward.
Mimi ninafurahi sana
I'm very happy.
na napiga shukrani sana
I say thanks very much
kwa watu wa Christian Impact
for the people of Christian Impact
juu ya kufanya kitendo kama hiki.
for what they did today.
Depuis ni kuwe shefu wa mambo ya maendeleo territoire ya Fizi,
Since I've been the inspector of this territory,
siyaona alama kama hii.
I've never seen a sign like this.
Nasema kweli asante sana.
I say thank you very much.
Na kama tuko hapa,
Now, if we are here,
wakati nilipata invitation,
when I received the invitation,
ona invitation nasema tutaisaidia watoto yatima.
because it is said there we are going to help orphans.
Na nadhani sisi wote tunajua watoto yatima ni watoto gani.
We know all who are orphans.
Ni watoto gani yatima? Ni watoto gani?
Who are orphans?
Nadhani watoto ambao wa mama wa baba walifariki.
They are children, those their parents or father or mother has died.
Nadhani wale watoto walikuwa na wazazi lakini walifariki.
Those children have parents, but they are no longer alive.
Na wenyewe walikuwa wanasaidia wale watoto, walikuwa wazazi wao.
And those who were helping those children were their parents.
Lakini leo
But now,
watu wa Christian Impact wanakamata ile mzigo.
Christian Impact takes this huge.
Tunapiga asante sana watu wa Impact.
We say thank you for Impact Organization.
Na muendelee hivi,
And be forward for these actions.
kwa sababu hao watoto
Because these children,
hawana tena wazazi
they have no longer parents.
na wana ile bezwe nao wakuwe kama vile watu wakubwa.
And they have that wish of being elders.
Na mtu kukomala
And if you want to grow up,
ifo akule.
you must eat.
Na ndio maana nadhani mlifikiria vile watoto waanze kula.
Of course, you heard that they have to eat.
Okay, ile kweli tunapiga asante
We say thanks.
na hatuna mambo mengi ya kuzungumuza.
We have no more thing to say.
Napenda tu niseme juu ya Christian Impact.
I would only speak about Christian Impact.
Watoto hawa haitakuwa kila siku kuwapatia chakula.
These children you will not be giving them the food.
Na chakula hiki sijue kama mlikitosha kushamba, lakini najua mlinunua.
I think that what you are going to distribute today, you bought it.
Na ningeomba sasa watu wa Christian Impact
We ask to you now,
mufanye miradi kama miradi ingine,
you have to organize as activities
kulima,
to cultivate,
kufuga,
to elevate,
kwa kufundisha watoto.
to teach these children.
Juu wakati watoto wataweza kulima wenyewe,
When they will be able to cultivate by themselves,
na wakati mnawaencadre
now when you make them together,
itawasaidia wale watoto kupata chakula.
it will help them to find food.
The beneficiaries didn't hide their joy after getting the assistance of Christian Impact Organization. These also asked the partners to think about to bring them the project of elevating the hands.
Twashukuru kushirika la Christian Impact.
We thank Christian Impact Organization,
Mchele na nleka na
rice, beans, and salt.
Wabisakia babene bachomuwa ebyo.
Who gave you what you have got here?
Christian Impact Organization.
We have got this from Christian Impact.
Ikambo beni lona bula bato ba Christian Impact.
What do you have to say to the Christian Impact?
Tunapendekeza toondipata bichukwa bibata iza maoo
We would like to have goats, chickens, etc.
miko chamake mikola makaye na maniforme.
And sell eggs so that we may buy books.
Omona wete bya ulya mabo obile bye na bye.
You have got foods. Which kind of food do you have?
Mchele nleka na
I have beans, rice, and salt.
Wabisakia ule ebi vya ulya?
Where have you got it?
O Christian Impact.
I have got it from Christian Impact Organization.
Wetika mbo banyile na bola bato ba Christian Impact.
What do you have to say to the Christian Impact Organization?
Tunashukuru Mungu totuke maoo wibata.
We would like to have chickens and other things from Christian Organization Impact.
Owe bino sile anga wapokela bino.
How many times do you get things from Christian Impact? Now it is twice now since I've been getting things from Christian Impact Organization.
Na kuona uko na vyakula mu mikono.
I can see you have food in your hand.
Ni umuceri n'ibiharage.
I have rice, beans.
Bilitoka wapi?
Where have you got it?
Badufashije twebwe abana b'imfubyi.
What we have got here, we have got it from Christian Impact Organization, and it was for helping we refugees.
Utaambia Christian Impact nini?
What do you have to say to the Christian Impact Organization?
Turashima ko bakoze kudufasha imfungurwa, twari dushonje, turashima.
We thanks very much because they help us.
Tunakushukuru.
Thank you.
Ndiyo.
Thank you very much.
To end this activity, Madam Lisimba Ngumari, one of the members of this organization, thanked all people who usually contribute on the success of this project and the existence of the organization, like Mr. John Combs and his wife, Bug Combs, Mr. David, Mr. Alex, Mr. Lar, Mr. Jado, Madam Doug and her husband Robert, Mr. Brixwell, and others.
Tunashukuru kwa watu batoto,
We thanks you, children.
tunashukuru na chef de groupement na papa inspecteur.
We thanks also the chief of this groupment.
Tunazidi kushukuru tena watu wanatusaidia,
And we thank those who are helping us.
kubali watu wanatusaidia.
Among them,
Tuko na papa John Cox
we have John Cont
na bibi yake wanamuita Bab Cox.
with his wife, who is named Bob Cont.
Tuko na David,
Without forgetting David,
tuko na Alex, tuko na La, tuko na Jado, tuko na Dang na bibi yake Robin
Let, Lar, Jado, Dank, with his husband Robert
na Brixek.
Breakfast.
Aba ni watu wanatusaidia kumaombi, kipesa na watu ba mingi sana wanatusaidia, na papa Sheve anatusaidia kwa nguvu.
These are people who are helping us financially, giving us pieces of advice and so on. Even those who are in front of you, as you can see.
Watoto tuko. Asante sana.
Thank you very much.
Let us remind that in the previous month, the Christian Impact Organization also offered another assistance of flour to internal displaced persons in Baraka Town, South Kivu Province, on the east of the Democratic Republic of Congo. From Mulongwe Village in Fizi Territory, I'm Baumesa Di Francois, your reporter. Thank you for watching.